Hizi ambazo zinahusisha mwili, hasa hatima ya uchumi, hatima ya ndoa na hatima ya elimu, ndizo shetani anazitumia ili kuwarudisha watu nyuma, akiwa na hakika kwamba nitakavyomsumbua kwenye uchumi wake, hata hatima ya kiroho nitakuja kumnasa siku moja. Bwana asifiwe sana. Nitakavyomsumbua kwenye ndoa yake, kuna siku atarudi kwangu katika hatima yake ya kiroho nitakuja kumsumbua. Nitakavyomsumbua katika hatima zake za kielimu, aidha yeye na watoto wake, aidha maisha ya watoto wake katika hatima ya kielimu, nitakuja kuwapata tu, kwa sababu hatakuwa na maarifa, lazima nitawanasa. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo alikuja kukutangazia uhuru kamili, wokovu mkuu. Bwana asifiwe sana. Katika mambo yako yote, Yesu Kristo kazi yake alikuja kukutangazia kwanza, kukurejesha katika maisha ya kiroho. Anasema watakaomwabudu Baba watamwabudu katika roho na kweli. Ameturudisha Eden. Eden ambako sisi ni matajiri, sisi kila kitu kipo, yawe maji yapo, chakula kipo, kila kitu tunachokitaka kipo. Maisha ya Eden amekuja kuturudisha Yesu, kwa sababu tulitolewa na uovu, lakini amekuja kuturudisha na kutupatanisha turudi Eden, tuishi maisha ya Eden. Lakini shetani anaendelea kuzuilia ili mtu asipate kuishi maisha ya Eden ambayo yana utoshelevu. Ndiyo unakuta bado kuna vifungo vinazidi kukusonga katika ndoa yako, katika maisha yako, katika uchumi wako, na kutangazia leo vikapate kuanguka sawa sawa utakapopokea. Sasa naona changamoto. Mimi ndo yani wewe pokea. Nikisema natangaza sasa, hiyo tumepewa leo, tumepewa maneno ya kinabii. Bwana asifiwe sana. Nikisema natangaza sasa nataka upokea. Pokea kweli. Kuna mtu mwingine anaweza akaendelea hata apokee. Pokea. Wewe sema hata amina kubwa. Sasa nikisema sasa utakapopokea, ndivyo utakapopokea. Ukapate kupokea sawa sana amina yako. Ukapate kupokea sawa sawa na amina yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie hatua binafsi. Kuna zile hatua binafsi alafu na hatua za kuhusisha watu kama watumishi. Lakini nataka nikuelezee hatua binafsi ili kutoka katika vifungo vya kiroho, katika vifungo ulivyo navyo kuna hatua binafsi. Ndiyo utaombewa, tutakuombea, ndiyo utafunguliwa, lakini kuna wakati ambapo labda unaweza ukapata changamoto huko peke yako. Utawezaje kujifungua? Na kupa hatua binafsi ili na wewe ukapate kuwa, kwa sababu kila mtu amepewa fursa ya kuona patakatifu pa Bwana, kwa sababu pazia limechanika. Bwana asifiwe sana. Hakuna cha kuhani tu, ni kila mtu ana uwezo, ana uwezesho wa kuona patakatifu pa Bwana, ana uwezesho wa kusema na Bwana kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ambaye kwa damu yake inanena mema katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna hatua binafsi utakapokuwa uko katika changamoto au upo katika changamoto, hatua za kuzichukua ili ukaweze kuishi katika maisha ya uhuru kamili. Nikisema uhuru kamili katika nyanja zote, iwe ni ndoa, iwe ni maisha ya elimu ya watoto wako, iwe ni uchumi, iwe ni maisha ya kiroho. Nikisema maisha ya kiroho, huduma yako, karama yako uliyowekewa. Kuna watu hapa anasema mtumishi, nimeota tunaombea watu wanaponywa. Anachokiona katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya kimwili hayaoni. Kwa nini? Kwa sababu amepofushwa. Kuna watu na watumishi wakubwa hapa kabisa, na kuna watu wana neema kubwa. Unaweza ukadhani labda mtumishi ana neema kubwa, ila kuna mtu hapo ana neema kubwa kuliko hata pengine mtumishi anaweza na neema kubwa, ila anasema amepushwa kwa mzao asipate kusikia na kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana neema kubwa, neema wanazo kubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunataka kila mtu akapate kuzijua hatua za Bartimayo. Hatua, sema hatua za Bartimayo. Sema hatua za Bartimayo.
Sema ninataka niwe na hatua za Bartimayo. Nataka tuongelee stori hii ya Bartimayo aliyekuwa ni kipofu. Bwana asifiwe sana. Aliyekuwa nini? Yesu anataka kwanza uweke utayari wa kupokea uponyaji kwanza. Naomba utulivu. Bwana asifiwe sana. Je, uko tayari kupokea uponyaji? Mpaka umuite. Anasema niiteni nami nitaitika. Mpaka umuite. Bwana asifiwe. Mpaka umuite. Mpaka uhitaji uponyaji kwa kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Marko 10:46-52. Marko 10:46-52. Naomba makini. Wakafika Yeriko. Marko 10:46-52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti. Bwana asifiwe sana. Ujue Yesu alimpita. Mimi nataka niwafundishe kitu kwamba Yesu alimpita Bartimayo na alikuwa anamuona. Bwana asifiwe. Na sio kwamba alikuwa Bartimayo peke yake, walikuwepo wengi. Yesu akampita kabisa, anaona wanaomba pale, akampita. Sasa nika najiuliza, huyu Yesu ndio amekuja kuokoa watu na kuwaponya watu? Sio kuja, amekuja kwa, mbona alimpita? Unajua kwa nini? Mbona alimpita? Mpaka watu anaanza kusikia. Ndio anaanza kuuliza ese, mbona leo nasikia miguu ya tofauti hapa? Nasikia miguu ya kina Kurunzi wanapita hapa. Nasikia miguu ya tofauti, vishindo vimetoka wapi? Anakuja kule anaambiwa Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti. Bwana asifiwe sana. Akasikia Yesu Mnazareti. Alichokifanya Yesu alimpita, ujue, na sio kwamba Bartimayo alikuwa peke yake anayeomba. Kumbe maana ya kwanza ni kwamba ukiwa ni mtu katika maisha ya vifungo, kwanza utakuwa ni mwombaji. Ni mtu unayetegemea watu wewe. Ndio protocol ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Lakini aliposikia akafanyeje? Anasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Ufanyeje? Lakini sasa hivi watu wanakimbilia kutaka uponyaji, sio rehema na sio toba. Cha kwanza mpaka uombe rehema. Yesu nadhani hakumsikia, alimsikia. Alimsikia. Bwana asifiwe sana. Alimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Alimsikia. Yesu alimsikia. Ila Yesu hakumuitika. Kwa tunaona hatua ya Bartimayo ya kwanza, aliita kwa bidii. Aliita, Thou son of David, have a mercy on me. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Ndo kauli ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Ndo kauli. Yesu anaendelea kwenda. Ndio nazidi kujiuliza, mbona sasa amemuita na amemsikia? Mbona kumbe Yesu anahitaji kuangalia una nia? Una nia? Bwana asifiwe sana. Una nia? Baada ya watu kusikia hivi, protocol ipo ya kutosha, kina Petro hapo. Petro alikuwa Petro hapo. Anasema, huyu mstari anasema na wengine wakamkemea ili anyamaze. Hivi unajua ukiwa na Yesu alikuwa na protocol. Yaani sikia alivyokuwa akienda ni kama mfalme. Bwana asifiwe sana. Akina Petro amezunguka. Bwana asifiwe. Hakuna mwanaume kuguswa. Wakamkemea, nyamaza. Wewe si unaomba, kaa huko uombe. Na maana kama unaambiwa kukemea, labda hadi walimfumba mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana ukiambiwa kukemea, ukiambiwa huwezi kusikia, unafumba hadi mdomo. Wakamkemea. Kuna watu hapa mmekemewa. Kuna watu mmekemewa katika kumtafuta Yesu, kutafuta uponyaji, kutafuta njia ya kweli. Na nyinyi baada ya kukemewa, na nyinyi mmekubali kukemewa huko. Bwana asifiwe sana. Lakini hakukata tamaa, akajikunguta, akaendelea kwanza sauti, akatafuta alimkemea, akatafuta tena sauti, akasema, anasema na wengine wakamkemea, lakini alizidi kupaza sauti, alizidi bila kuchoka, mwana wa Daudi unirehemu. Kumbe kaa kwenye kurehemiwa, kaa katika rehema za Bwana, utapokea unachokihitaji.
Amina.
Sasa unaona, mbona mwitikii? Zingatia kitu ninachowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabidi useme amina. Kwa hiyo tukipita usije ukananili ukaanza kusema, ukisema amina ndio umepokea. Watu wamunielewe. Usikalili namna ya utendaji kazi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Yesu akasimama, kwa sababu aliita kwa bidii. Yesu akasimama akasema mwiteni. Akasema kuna wakati unasikiwa kabisa. Anasema ndio nimemsikia mama, mwiteni mlete. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Kumbe hata kama ukimuita mpaka niwe tena unabidi umfuate. Bwana asifiwe sana. Mpaka unabidi umfuate. Hata kuna watu wanahitaji uponyaji lakini bado hawajaweka tendo la imani la kufuata uponyaji mahala ulipo, la kumfuata Yesu mahala alipo. Wanataka wafuatwe, ndio watu wa sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Aliambia mwiteni anifuate, akukurupuka. Bwana asifiwe. Akukurupuka, akatupa vazi lake, akatupa, akaruka. Bwana asifiwe. Akatupa vazi, akaruka, akamwendea. Ina maana yake, ndio maana mpaka uwe na macho ya kiroho, mpaka uwe na roho ya kufunulia maana ya kutupa vazi ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupa vazi lake, maana yake ni ishara ya kuacha vile vitu alivyokuwa navyo. Sasa alikuwa ni muombaji, alikuwa na vazi ya kiombaji ombaji. Sasa kuna watu wanamwendea Yesu bado wana udhaifu ule ule, hawataki kuacha mama ambayo alikuwa nayo, waendea na mavazi yale yale. Atakuvika vazi gani? Inabidi kwanza utupe vazi lako, akuvishe vazi la heshima.
Amina.
Sema amina. Watu hawaelewi bado. Sema amina. Leo ni ibada ya kutamkiwa, sema amina. Akuvishe vazi la heshima. Kutupa vazi, unabidi unapomwendea Yesu, acha, kubali kuacha kila aina ya udhaifu uliokuwa nao, kila aina ya udhaifu uliokuwa nao, vazi lolote la vazi la kudharauliwa alikuwa amevikwa, Bartimayo akalitupa, akaruka, akamwendea. Bwana asifiwe sana. Bado haijaisha. Yesu akamjibu, nimekusikia ukiniita. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Kwani Yesu alikuwa haoni? Alikuwa hajui shida yake? Shida yako inajulikana, ujue. Anajua una shida gani. Lakini anauliza, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Nataka nipate. Sasa hiyo ina maana kubwa. Nataka nipate. Akusema nataka macho yangu yafumbuke.